Mpoma, Selemani Mwalimu ukimtazama ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuwasaidia Simba kwa sababu kwenye mechi zilizocheza kama mechi kama 10 na alikuwa anatokea bench ama pia alikuwa hachezi kabisa apate dakika.
Kuna namna naona ukisema anawasaidia kwa 100% inaweza ikawa Simba itawapa tabu. Kwa sababu ukiangalia msimu huu ambao amekuja Mwalimu Steve Barker katika kipindi cha dirisha dogo, Simba ilikuwa imebaki na washambuliaji wawili. Muda si mrefu Jonathan Sowah akapata changamoto ya kinizamu akawa amesimamishwa. Kwa hiyo ulikuwa unategemea kumuona Selemani Mwalimu akianza kwenye kikosi cha kwanza almost karibu ya mechi nyingi. Lakini alicheza baadhi ya mechi na alikuwa anaonyesha ana kitu cha ziada. Lakini nafasi ambazo alikuwa anapoteza zilikuwa nyingi kuliko idadi ya magoli ambayo anafunga. Ikapelekea baadaye mwalimu kubadilisha mfumo na kurudi na mfumo wa force number 9, na kwanza alianza na Ino Loemba kucheza eneo lile, baadaye akaonekana naye kuna vitu vinapungua, akaingia Mpanzu, lakini Mpanzu akaonekana kidogo amedeliver vitu vya juu, na ndio maana mpaka msimu unaisha Elie Mpanzu alikuwa anaanza kama force number 9. Kuna muda unamuona Mpanzu anaanza kama force number 9 pale eneo la mwisho, baadaye kama mtu wa pembeni Anisaula au Libasegea anatolewa, Mpanzu anahamisha kwenda pembeni, ndio anaingia Selemani Mwalimu, na hapo unakuta ni dakika ya 70 au 75. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama alikuwa yuko peke yake na bado ilikuwa ni changamoto kucheza kwenye kikosi. Sasa endapo Simba itaingia sokoni kusajili nafasi za watu wengine, na kawaida lazima waingie kwa sababu nafasi ya Jonathan Sowah haijatoka official statement kwamba wameachana naye, lakini kwa kilichotokea unajua kabisa pengine wataachana naye na wataleta striker mwingine wa kigeni.
Inaonekana wazi kwamba hatakuwepo.
Sasa kama anakuja striker mwingine wa kigeni, itategemea na kiwango chake kikoje. Kama atakuwa kwenye kiwango cha juu, pengine unaweza kumuona Selemani Mwalimu bado anaweza kuwa anakosa nafasi ya kucheza. Unaelewa, kwa sababu ya umri wake, pengine Simba kudemand kuendelea naye, umri bado unamruhusu kubakia, lakini kwangu mimi alipaswa kuonesha ule ubora wake na uimara wake katika kipindi ambacho alikuwa amebaki peke yake. Kuna muda unaona mwalimu hadi alikuwa anabadilisha, anamuingiza Mwangosi, naye alikuwa hamna kitu ambacho anatoa. Akirudi kwa mwalimu bado kulikuwa kuna mapungufu. Ndio maana mwalimu akaamua kuswitch kwenye mfumo kuja na force number 9 kwa kumwanzisha Mpanzu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri huenda anahitaji kufanya ushawishi kwa mwalimu Steve Barker kwenye msimu mpya ili aweze kumpatia nafasi ya kucheza. Si kwamba ni mbaya, ni mzuri, lakini nafasi ambazo anapoteza, zile ambazo unaona hii mwalimu anaweza kufunga, yeye kwake ndo anazozikosa. Zile ambazo utegemee kwamba atafunga ndo amekuwa akifunga. Sasa katika mpira zile nafasi ambazo unategemea utafunga ndo zinajitokeza sana kuliko zile ambazo utegemee mtu kufunga na akafunga, huwa hazijitokezi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ana vitu vya kuboresha yeye mwenyewe kwanza, kwa sababu mwalimu ana namna ambavyo anaweza kumpanga mtu kwa jina. Mwalimu anampanga mtu kwa ushawishi ambao unaanza kwenye uwanja wa mazoezi na kuja kuwa na matokeo mazuri kwenye mechi. Kwa hiyo unaelewa kwa nini Simba amebaki naye, kwa sababu kwanza ni mzawa, unaelewa kwa sasa hivi tuna changamoto ya mastriker kwa dunia nzima. Sasa unapokuja kwenye eneo la kubaki na mwalimu, kwanza advantage yake ni mzawa. Unaona ndio maana mwalimu anaamua kubaki naye, lakini anaweza akajikuta asipokuwa makini kama Simba ataingia sokoni, anaweza akabaki kuwa kama striker namba 3. Kwa sababu hata ukiangalia interview ya mwisho mwalimu aliulizwa, mbona umekuwa unamtumia Mpanzu badala ya Selemani Mwalimu? Akasema nyinyi hamjui, Mpanzu ni striker, ila watu hawajui, wanajua ni winga.
Striker.
Mimi namtumia kwa sababu ni striker. Lakini ukimwangalia Mpanzu tangu kote alipopita huko, hakuwahi kucheza kama striker. Ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza kutokea pembeni, aidha kushoto au kulia. Amekuja kuanza kucheza kama striker kipindi ambacho mwalimu Steve Barker amemtumia. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna namna anahitaji kuboresha, lakini pia itategemea namna gani Simba wataingia sokoni kuleta watu aina gani. Kama wataleta watu ambao kidaraja wamemzidi yeye, basi automatically unaona pengine anaweza kwenda kuwa kwenye changamoto ya kupata namba ya kudumu. Na kwa namna ilivyo, eneo la striking unajua lazima wataenda kuchukua watu si chini ya mmoja. Kwa wageni lazima watachukua wawili, kwa sababu hata mwanzo walikuwa na wawili. Walikuwa na Mukwala pamoja na Sowah. Dirisha dogo anamuuza Mukwala, wakabaki Sowah pamoja na mwalimu, wakamleta Mwangosi wakitegemea kwamba kwa sababu naye mzawa anaweza kusaidia na hao, lakini naye hakuonesha kitu. Kwa hiyo bado ikabaki mwalimu angekuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutumika, na kwa hiyo ikawa ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo mimi nawaza kama amepewa nafasi hiyo anahitaji kuboresha. Kuboresha ni si tu kumwambia mwalimu shikamoo au kuwahi kwenye mazoezi. Kuboresha ni kumuonesha kitu kile ambacho uwanjani ndio mwalimu anaona kwenye mifumo yake unafiti ili aweze kukutumia. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa lengo la kusema mzao unaelewa kubaki, lakini vile vile kwa umri unaona ni sawa kubaki, experience analo. Eneo pekee linalomngusha mwalimu ni ufanisi ndani ya uwanja.
Ufanisi huo anazungumzia.
UFM kutoka Tabata.